Ni Meresha Owiti. Watu 9 wameaga dunia baada ya mtambo wa kuinua vitu vizito kuporomoka na kuanguka katika eneo la Hurlingham hapa jijini Nairobi. Ajali hiyo ilitokea kwenye jengo la makao la Kwetu lililoko karibu na makao makuu ya idara ya jeshi nchini saa 6 mchana. Mwanahabari Emmanuel To na mengi zaidi.
Majonzi, kilio na huzuni, biwi la simanzi likitanda katika eneo la Hurlingham jijini Nairobi baada ya watu 9, wawili raia wa Kichina kufariki.
My brother alikuwa hapa ndani, hao ndio wenye walikuwa nafungua hiyo kitu. Hata mimi kwa site ingine, I am a carpenter. Lakini incidents wenye imefanyika, I'm very shocked. Even a call is coming from home. I'm from Migori, Migori County. Wananiuliza nini imefanyika, hata sijaambia mama. Kuna brother yangu mwingine ameniambia nisimshow. Lakini it's so painful, my brothers.
Walioshuhudia wakisema ajali hiyo ilitokea baada ya mtambo wa kuinua vifaa vizito kwenye jengo hilo la urefu wa mita 70 kukatika wakati wajenzi hao walikuwa kwenye harakati za kushukisha mtambo huo.
Nilisikia mlipuko wa sauti kubwa nikadhani ni guns. Kuangalia nyuma ndio nikaona kuna watu wa pikipiki wanaangalia, wamelega macho huko juu. That why nikaona wakikimbia na mimi nikafikiria kukimbia na wao.
Kazi ya nje ya crane ilikuwa imeisha. Sasa kazi tulibaki nayo ni ya finishing ya ndani ndio ilikuwa imebaki. Sasa kwa kuanzia leo walikuwa wanaanza kutoanisha hiyo crane wateremshe itoke kwa site, na ndio hiyo ajali ika happen.
Maafisa wa mamlaka ya ujenzi nchini na maafisa wanaosimamia mikasa nchini walikuwa miongoni mwa waliofika kwenye eneo la mkasa.
It is unfortunate that katika hii kisanga imetokea hapa hii ajali wakati walikuwa wanabomoa hiyo crane, Wakenya wa 9 wamepoteza maisha yao. Kwa saizi tumeanza uchunguzi ya kina, ndio kwa maana tuko hapa, kila mtu, ile idara inahusika, kwa nini kisanga kama hichi kimetokea.
Viongozi kadhaa wa eneo la Nairobi sasa wametaka uchunguzi madhubuti kufanyika kuhusu ajali hiyo. Miili ya waliofariki imehifadhiwa katika hifadhi ya maiti ya Chiromo, aliyenusurika akiendelea na matibabu. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.